Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Katibu katika Wizara ya Mawasiliano Edward Kisiang'ani amewataka viongozi wote waliochaguliwa kuwahudumia Wakenya. Aidha, ameunga mkono hatua ya Rais William Ruto kutengeneza serikali yenye sura ya umoja wa kitaifa. Kisiang'ani alikuwa akiyazungumza haya wakati wa kukagua miradi ya teknolojia ya kisasa kwenye shule katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia Dira Leo kwa taarifa hiyo.
Katibu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Edward Kisiang'ani akiwa kwenye kaunti ya Kakamega wakati wa kukagua miradi ya teknolojia ya kisasa kwenye shule za upili, amesifia hatua ya Rais William Ruto ya kujumuisha baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi katika baraza lake la mawaziri. Kisiang'ani amesema rais alionyesha heshima kubwa kwa jamii ya Mulembe.
Lazima mjue ministry yenu, kwa sababu ninyi mtakuja kutafuta kazi huko na mmetrain. Na mmeona rais ametupatia heshima kubwa sana. Hao wazazi ambao mko hapa, hii heshima ambayo rais ametupatia tusifanyie mchezo.
Kadhalika amewarai wananchi kutoka eneo hilo kuwa na ufahamu wa haki zao kwa kuitisha maendeleo kutoka kwa viongozi waliochaguliwa. Pia amewataka wananchi hao kuunga serikali ya Kenya Kwanza mkono kwa manufaa ya maendeleo.
Sasa kama hamwezi kutumia Wamalwa, mtumie sisi, na mnataka wawapatie watu wengine tena waongeze, watafanya nini? Simfanye mambo huyu Wamalwa akonde, ndio rais amesema hata huyu ameumizwa zaidi, ndio waongeze mtu mwingine.
Ametoa kauli yake kwa viongozi wote wanaofanya kazi chini ya serikali ya Rais William Ruto kuwajibika katika utendakazi wao. Aidha, anasema inafaa wapee sekta ya elimu kipaumbele.
Wakisema ati hii shule iko na deni ya milioni 7 na wanasumbua principal. Nauliza Wamalwa na board, kwa nini ifanye hivyo? Kwani rais ametupatia hii kazi tufanye mchezo? Sisi rais ametupatia kazi kufanya kazi na kutafuta suluhisho, sio kukimbia kwa rais tena tukitafuta kitu kingine.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.